Mimi kwa majina naitwa Thomas Bahati Mlima, natokea tarafa ya Rudi, kijiji cha Chirendu.
Kivipi umekuwa ukinufaika na huduma hizi zinazotolewa na wadau hawa?
Ukweli nanufaika kwa mambo yafuatayo, kwamba SWAUTA ni chama cha wanawake, lakini kinatusaidia vizuri sana hata sisi wanaume. Kwa sababu gani? Tunanufaika na mambo mengi. Cha kwanza tumeelewana na wenzetu mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, vile vile hata Tanzania visiwani tunafaidika, tunaonana nao, tunabadilishana mawazo. Hata hivi tupo hapa kwa ajili ya kuja kupima afya zetu. Vile vile kuna semina ambayo tutakuwa na semina hapa kwa ajili ya kutunufaisha sisi walemavu.
Labda kabla ya ujio wa huduma hizi, changamoto ya kiafya hususan kwa watu wenye changamoto ya ulemavu ilikuwaje awali?
Kwa kweli kabla ya huduma hizi kuja, sisi walemavu tulikuwa tunanyanyapaliwa sana kulingana na wazazi wetu walikuwa wanatuona kama sisi kama sio watu, bali walituona kama wanyama, kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya kazi. Basi walituona kama sisi sio watoto, bali walituona kama wanyama tu.
Wito wenu kwa wadau hao ambao wamekuwa wakitoa huduma, labda ni jambo gani ambalo mngependa waliongezee nguvu zaidi?
Sisi walemavu tunaomba hawa wadau waendelee kutusaidia kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kutupa mikopo ya aina mbalimbali ili kujinufaisha na maisha yetu. Jambo la pili, kufanya ziara za kila aina ili kuweza kuendelea na maisha, kupatana na wenzetu wa mikoa mbalimbali katika Tanzania hii. Vile vile wito kwa rais, tunaomba Rais Samia Suluhu aendelee kutufurahisha kwa sababu mara ya kwanza ametuita Dodoma kwa ajili ya kutupa hamasa sisi walemavu. Mara ya pili tumeitwa na Waziri Mkuu kule Dodoma kwa ajili ya kutunufaisha sisi walemavu. Hivi tulipo hapa, tupo hapa kwa ajili ya kupima afya zetu na vile vile kutuseminisha. Vile vile tunapenda kumshukuru mama yetu Mama Stella Fueda aweze kuwa na moyo wa namna hii, kwa sababu yeye ndio ametuelimisha. Lakini toka zamani tulikuwa na washirika mbalimbali, kwa mfano CHAWATA na vyama vingine vyote vilikuwepo, hasa wilaya hii ya Mpwapwa wametutenga sana sisi walemavu. Kila inapotokea dharura ya kuitwa walemavu, wao hujichukua pale pale mjini tu. Kwa sasa tulipompata huyu mama, tunamtakia maisha mema na aendelee kutusaidia mpaka hapo maisha yake yatakapokuwa yamehatilika. Lakini mashirika mbalimbali tunaomba yajitokeze kwa ajili ya kutusaidia sisi walemavu.
Kwa jina naitwa Amosi Emmanuel Kasanga kutoka kijiji cha Mtamba, kata ya Rudi, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, na ni mwenyekiti wa kikundi cha walemavu cha Juhudi Mtamba. Nipo hapa ninafurahi kwanza moja kwa kufikiwa na ugeni huu ambao umekuja hapa kijijini kwetu, ambacho ni kituo cha upimaji wa afya za jamii unafanyika katika kituo cha zahanati ya Mtamba. Nasema ugeni wote huu waliopo karibu sana. Mimi ni mlemavu.
Labda wewe kama ambapo ni mlemavu ulivyosema, ni kivipi umekuwa ukinufaika na miradi inayoendeshwa na wadau hao?
Miradi ambayo nanufaika kutokana na wadau wanayokuja, hasa mheshimiwa wetu mkurugenzi Stella Jairos Fweda ambaye ni mkurugenzi wa shirika la wanawake SWAUTA. Amejitahidi sana baada ya kushirikiana na wadau wake kule, hasa kwa upande huku sisi wa kusini, kwa upande wa Mpwapwa walemavu, yani mara nyingi kwa muda mrefu tumesahaulika, lakini baada ya mama yetu Stella Jairos Fweda baada ya kuona kupata mafanikio, uelekeo wake tayari anaelekeza upande wa sisi kusini, ambayo serikali muda mrefu sisi watu wa kusini kwa walemavu tulikuwa hatutambuliki, lakini sasa kwa manufaa kwa sasa hivi tunayoyaona angalau kama hatua anaenda, ikiwezekana pia na serikali kama itaungana naye mkurugenzi wetu Mheshimiwa Stella Jairos Fweda kama anavyofanya, kaona huku kusini nao wao walemavu ni watu wa muhimu, maana walemavu hawa wapo chini ya serikali. Sasa watambue ya kuwa mashirika ya NGO haya yanatambua kuwa sasa umuhimu hawa walemavu wana wajibu nao wa kuheshimika na kutambulika. Wanatakiwa wasome watoto, wasifichwe, wapewe miradi, wafunguliwe hata nani ofisi tu za kwao za kuweza kukaa, pia hata kwenye vikao. Nao tunasema serikali, hebu hii ilione kama wanayo wadau wao wanayewaomba wanayowezesha haya wenyewe. Je, hasa huku wilaya yetu ya Mpwapwa kweli kusini huku tumetengwa, lakini kwa manufaa kuanzia kipindi hiki cha mwaka huu, ambayo furaha kubwa ambayo mimi binafsi niliyoipata, naweza nikasahau ilikuwa mwezi gani, ni kwa ambao wito tuliitwa walemavu wote Tanzania nzima kwenye kongamano la walemavu Dodoma Ikulu. Mheshimiwa Rais wito wake mkuu alituita ili tukae pamoja, akatuasa kwamba walemavu tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane, pia na hata serikali walemavu hawa iwatambue, isiwatenge, ni jamii moja, iwe kwa huduma za misaada mbalimbali, vyombo vya usafiri na mambo mengine yote. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi ukweli nashukuru kwa manufaa haya. Mwezi wa 4 tulikuwa Dodoma kwa ajili ya kuitwa kongamano la waziri mkuu walemavu wote. Nia na madhumuni ya kuita ni kuwashirikisha walemavu kujua hasa upande wa kuhesabu watu. Semina hiyo tukapewa sisi walemavu ambao tuliitwa, nia na madhumuni ni sisi mabalozi wawakilishi kwa kuhamasisha jamii ili itambue tarehe 23 Oktoba wananchi wote wawakute majumbani wawe tayari kwa kuhesabiwa. Yaani wasifiche hata mlemavu hata mtoto mmoja. Maana yake nini? Kwa nini serikali inataka kutambua hivyo? Serikali inataka ijue watu wake ni wangapi. Hata wanapokwenda kukaa kutunga bajeti wanaenda kwa kuangalia kutokana na idadi walioipata. Mimi ninafurahi sana.
Kwa jina naitwa Judith Elias Mbalaga. Natokea kijiji cha Mtamba, kata ya Ludi, tarafa ya Ludi, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Nimekuja hapa, tulisikia jana jioni kwamba kuna waganga wanakuja kwa ajili ya kupima afya zetu. Kwa hiyo na mimi pia nimeona ni vizuri nije hapa ili nipime afya yangu. Nimekuja hapa, nimepima afya yangu na nimepewa majibu na nimefurahi sana kupata majibu mazuri.
Kuwepo na wadau ambao wamekuwa wakihamasisha mchakato huu hususan kwa wanawake wenye changamoto ya ulemavu. Nafikiri wadau hawa wamesaidia nini katika jamii yetu?
Yaani wadau hao wametusaidia sana kwa ajili ya vipimo walivyotuletea, kwa sababu saa zingine watu tunaugua, tunaenda madukani tunanunua vidonge pasipo kujua ni kitu gani kinachonisumbua. Tunanunua tu vidonge tunakunywa. Inawezekana kumbe kidonge kile ninachokunywa hakistahili ninywe. Ila kwa sasa hivi nimeshapata kipimo na dokta ameshanielekeza. Kwa hiyo leo hii naweza nikaenda kununua kwamba leo kumbe nikanunue kidonge cha aina fulani.
Alafu pia nilikuwa naomba endapo kama kweli shirika hili limeamua kutusaidia, basi nilikuwa naomba hivi vipimo visiwe vinachelewa. Ina maana kama kutakuwa na uwezekano, basi baada huenda miezi 3 wawe wanakuja kutupima. Alafu kama kuna uwezekano basi wakija kutupima basi watusaidie angalau na dawa, kwa sababu nikishajua afya yangu inahitaji kitu gani, basi na dawa ziwepo pale pale.
Nianze. Kwa majina naitwa Gloria Komba Sagawala, natokea kituo cha afya Rudi. Nimekuja hapa Mtamba zahanati kwa ajili ya kuwachunguza wakina mama masuala ya kansa ya mlango wa shingo ya kizazi, masuala ya blood pressure, yani shinikizo la damu, na masuala mengine mengine ya kitibabu. Hili jambo wamelipokea kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu wanapoambiwa waende hospitali za mbali huwa wengine hawana uwezo. Kwa hiyo ukiwaletea ile huduma karibu, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na nategemea hata kesho mwitikio utakuwa ni mkubwa sana, kwa maana wale ambao wamepata tiba wanaenda kuwaelekeza wenzao nini walichofanyiwa.
Katika jamii kuzunguka kumekuwepo na changamoto ya watu wenye ulemavu. Labda hawa watu wenye ulemavu wamekuwa wakijitahidi kuja kupima hapa.
Wao na wao wanajitahidi kuja kwa kweli, lakini kwenye cancer screening bado sijawaona. Lakini nao tunaomba wahamasike nao waweze kuja, kwa maana hii huduma haichagui mtu yoyote, mlemavu, mzima, wote tunawahudumia.
Wadau hawa, taasisi hii, shirika ambalo limekuwa likiwasaidia jamii kuwaleta karibu na nyinyi ambao ni watu walemavu, una wito gani kwao au neno gani kwao?
Ndio. Wao wafike tu, huduma zinatolewa bure bila malipo yoyote. Na kwa cancer screening wakiwahi mapema katika hatua ya kwanza na ya pili, tiba yake ni rahisi, lakini inapofikia hatua ya nne, hatua ya tatu na ya nne, ile ni ngumu, wanatakiwa waende Ocean Road Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo unakuta kuna gharama kubwa, lakini wanapokuja kwa ile hatua za mwanzo za awali wanasaidiwa haraka zaidi.